Nilipoteza dira nikawa mkabaji, niliowakaba mnisamehe. Ni maneno ya msanii kutokea WCB Wasafi Mbosso, ambapo msanii Bwana Yusuf Kilungi almaarufu kama Mbosso anasema katika harakati za kupambana maisha ilishawahi kufikia sehemu akakataa kabisa tamaa na maisha. Hata hivyo alifanikiwa kurudi kwenye reli kwa msaada wa bosi wake Diamond Platnumz. Katika mahojiano aliyofanya ya hivi karibuni, Mbosso alisema hivi: baada ya Moto Bendi kufa, nilirudi nyumbani kwetu Kibiti kwa wazazi wangu. Mambo yalikuwa nayafanya ni ya aibu na hayatakiwi kwenye jamii. Nilipoteza dira ya mziki, nikaanza kuwa mkabaji, mlevi, mvuta bangi. Yani nilikata tamaa kabisa kwenye huu mziki. Niliokolewa na Diamond Platnumz kwa kujiunga na WCB Wasafi na kuanzia kutoa wimbo, na hadi leo nimekuwa mtu katika watu. Niseme tu wale wote niliokaba wanaomba wanisamee. Ni maneno ya Mbosso Khan ambapo ameweza kusimulia jinsi gani ambavyo aliweza kupitia baada ya ililokuwa kundi la Yamoto Band kuweza kuvunjika na kufa, ambapo baada ya hapo yeye alilazimika kurudi kwao Kibiti Pwani, ambapo huko aliweza kuishi maisha magumu zaidi, ambapo yalimlazimu mpaka aweze kukata tamaa ya maisha na baadaye akajiingiza kwenye vitendo ambavyo sio vizuri. Kwa mfano alijiingiza kwenye matendo kama ukabaji, lakini akajiingiza kwenye ulevi, lakini pia akajiingiza kwenye masuala ya kuvuta bangi. Yani anadai alikata tamaa kabisa ya maisha yake kwenye huu mziki, lakini baadaye Mbosso Khan ndipo ambapo aliweza kufuatwa na bosi wake wa sasa ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo aliweza kufuatwa ili aweze kusaini mkataba kunako lebo ya WCB Wasafi, na ndipo ambapo aliweza kusaini kwenye lebo hiyo, lakini baadaye ndipo akaweza kutoka akatoa wimbo wake wa kwanza ambao unaojulikana kama Watakubali, ambao katika huo wimbo aliweza kuelezea ni jinsi gani ambavyo alipitia hayo maisha ya kukaba na jinsi gani alipoteza dira wakati kundi la Yamoto Band lilivyokufa na hadi kupelekea kuweza kuwa mkabaji, lakini pia mlevi na mvutaji wa bangi. Kwenye huo wimbo wa kwanza wakati anasajiliwa kabisa WCB Wasafi, aliweza kuelezea jinsi gani ambavyo alikuwa mkabaji na mlevi na mvutaji wa bangi kwenye wimbo unaojulikana kama Watakubali. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Subscribe, weka alama ya kengele.